Habari za muda huu ndugu wanafunzi na watazamaji wa kipindi pendwa cha Darasa Mtandao. Karibuni katika kipindi chetu tuweze kuangazia marudio katika somo la Kiswahili mahususi kwa kidato cha sita. Mada yetu kuu ni matumizi ya sarufi na mada ndogo uchanganuzi wa sentensi. Uchanganuzi wa sentensi ni miongoni mwa mada sumbufu na zenye changamoto kubwa. Uchanganuzi wa sentensi ni mgogoro mkubwa miongoni mwa wanafunzi na hata wanaisimu mbalimbali. Sasa kutokana na mada hii kuwa na mgogoro mkubwa, tafadhali tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili upate suluhisho, na baada ya kipindi hiki uweze kutathmini njia mbalimbali za uchanganuzi wa sentensi, ubaini hatua muhimu za uchanganuzi wa sentensi, lakini pia ujue mikabala inayotumika katika kuchanganua sentensi. Kwa kuanza, tuanze kwa kufasiri dhana ya uchanganuzi wa sentensi. Nini maana ya uchanganuzi wa sentensi? Neno uchanganuzi wa sentensi hutumiwa likiwa na maana ya kitendo cha kuainisha sentensi pamoja na kubaini vipashio vinavyounda sentensi hiyo, kuanzia kipashio kikubwa kwenda kipashio kidogo kwa kuzingatia hadhi. Uchanganuzi wa sentensi ni kitendo cha kuainisha sentensi, kitendo cha kuainisha sentensi pamoja na kubaini vipashio vinavyounda sentensi hiyo, pamoja na kubaini vipashio vinavyounda sentensi hiyo, kuanzia kipashio kikubwa kwenda kidogo kwa kuzingatia hadhi, kwa kuzingatia hadhi. Hii ni fasili ya neno uchanganuzi wa sentensi, kitendo cha kuainisha sentensi. Neno ainisha hutokana na neno aina, pamoja na kubaini vipashio vinavyounda sentensi hiyo, kuanzia kipashio cha juu kwenda kipashio cha chini kwa kuzingatia hadhi. Wakati mwingine tunasema ni mbinu ya kutenga sentensi katika sehemu mbalimbali zinazounda sentensi hiyo. Wakati mwingine tunasema ni mbinu ya kuainisha sentensi pamoja na kubaini vipashio vinavyounda sentensi hiyo. Ukifanya hivyo, tunasema umechanganua sentensi. Uchanganuzi wa sentensi hufanywa kwa kuzingatia mikabala mikubwa miwili, tunaita mikabala ya uchanganuzi wa sentensi. Mikabala ya uchanganuzi wa sentensi. Tunayo mikabala kadha wa kadha. Utajiuliza mkabala ni nini? Neno mikabala ni mitazamo. Ipo mitazamo kadha wa kadha inayotumiwa katika kuchanganua sentensi. Mkabala mojawapo tunaita mkabala wa kimuundo. Mkabala wa kimuundo. Mkabala mwingine unaitwa mkabala wa kidhima au wa kikazi, na mkabala wa tatu unaitwa mkabala changamano. Hii ni mitazamo mikubwa mitatu inayotumiwa na wanaisimu katika kuchanganua sentensi, na mikabala hii hutofautiana kutoka mkabala mmoja kwenda mkabala mwingine. Tukianza kwa kuangalia mkabala wa kimuundo.
Mkabala wa kimuundo au mtazamo wa kimuundo. Mkabala wa kimuundo. Mkabala wa kimuundo ni ule mkabala ambao huigawa sentensi katika sehemu kuu mbili. Mkabala huu huigawa sentensi katika sehemu kuu mbili ambazo ni kirai nomino na kirai kitenzi. Wao hawana utaratibu wa kutumia dhana ya kiima na kiarifu, bali hutumia dhana ya kirai nomino na kirai kitenzi au kikundi nomino na kikundi kitenzi. Kwa hiyo kwa ujumla tunasema mkabala wa kimuundo una utaratibu wa kuigawa sentensi katika sehemu kuu mbili ambazo ni kirai nomino na kirai kitenzi. Baada ya hapo, kirai kitenzi hugawanywa katika sehemu nyingine ndogo ndogo kwa kuzingatia darajia mbalimbali kama vile kitenzi, kirai nomino na kirai kielezi. Baada ya hapo, kirai kitenzi hugawanywa katika sehemu nyingine ndogo ndogo kwa kuzingatia darajia mbalimbali kama vile kitenzi, kirai nomino na kirai kielezi. Hivi ndivyo inavyofanyika kwenye mkabala wa kimuundo. Kwa mfano, kabla hatujaangalia mfano, tutachanganua baadaye, tuangalie pia mkabala wa pili. Mkabala wa kidhima. Mkabala wa kidhima au mkabala wa kikazi. Mkabala huu una utaratibu wa kuigawa sentensi katika sehemu kuu mbili ambazo ni kiima na kiarifu. Baada ya hapo, kiarifu hugawanywa katika sehemu nyingine ndogo ndogo kwa kuzingatia darajia mbalimbali kama vile kitenzi, shamilisho na chagizo. Zingatia kwamba mkabala wa kidhima sentensi inagawanywa katika sehemu mbili ambazo ni kiima na kiarifu. Na katika mkabala huu wa kidhima ndipo tunapokuja kupata dhana ya shamilisho na chagizo. Mkabala wa kimuundo hakuna sehemu unaweza ukatumia dhana ya shamilisho na chagizo, bali tunatumia dhana ya kirai nomino na kirai kitenzi. Hiyo ndiyo tofauti kubwa iliyopo baina ya mkabala wa kimuundo na mkabala wa kidhima. Mkabala wa kimuundo una utaratibu wa kuigawa sentensi katika sehemu mbili ambazo ni kirai nomino na kirai kitenzi. Baada ya hapo, kirai kitenzi hugawanywa katika sehemu nyingine ndogo ndogo kwa kuzingatia darajia mbalimbali kama vile kitenzi, kirai nomino, kirai kielezi. Mkabala wa kidhima hugawa sentensi katika sehemu kuu mbili ambazo ni kiima na kiarifu. Baada ya hapo, kiarifu hugawanywa katika sehemu nyingine ndogo ndogo kwa kuzingatia darajia mbalimbali kama vile kitenzi, shamilisho na chagizo. Kwa unapoingia kuchanganua, ukiambiwa tumia mkabala wa kimuundo, lazima kuwe na dhana ya kirai nomino na kirai kitenzi kama sehemu kuu mbili za sentensi. Na ukiambiwa mkabala wa kidhima, lazima ugawe katika sehemu kuu mbili ambazo ni kiima na kiarifu kama vipashio muhimu katika mkabala wa kidhima. Mkabala changamano. Mkabala changamano. Mkabala changamano ni mkabala unaounganisha mkabala wa kimuundo na mkabala wa kidhima, ikiwa na maana kwamba sentensi hugawanywa katika sehemu kuu mbili ambazo ni kiima na kiarifu. Baada ya hapo, kiima kinaenda kwenye ngazi ya virai, vivyo hivyo kiarifu kinakwenda kwenye ngazi ya virai. Kwa hiyo ni muunganiko wa mkabala wa kimuundo na mkabala wa kidhima. Wakati mwingine utaambiwa changanua kwa kuzingatia hatua mahususi za uchanganuzi wa sentensi. Hatua mahususi kwenye mkabala wa changamano ndipo unapotumia hatua zote tano Au sita. Zinakuwa sita iwapo ni sentensi ambatano, lakini kama sio sentensi ambatano zinakuwa ni hatua tano. Unazingatia hatua zote zile. Ukichunguza kwa makini utakuta kuna dhana ya kiima na kiarifu, lakini pia kuna dhana ya kirai nomino na virai vinginevyo. Hii ni mikabala mikubwa mitatu inayozingatiwa katika kuchanganua sentensi. Baada ya kuangalia mikabala hii, tuangalie hatua za uchanganuzi wa sentensi. Hatua za uchanganuzi wa sentensi. Uchanganuzi wa sentensi huzingatia hatua mbalimbali kutegemea na aina ya sentensi. Sentensi sahili na sentensi changamano hutumia hatua kuu tano. Sentensi ambatano huwa na hatua sita. Hasa tuangalie hatua za jumla ambazo hutumiwa katika kuchanganua sentensi. Hatua ya kwanza ni kubaini au kutaja aina ya sentensi. Unapochanganua sentensi, hatua ya kwanza ni kutaja aina ya sentensi. Je, sentensi hii ni sahili, changamano au ambatano? Je, ni sahili, changamano au ambatano? Hiyo ni hatua ya kwanza. Utajueje kama ni sentensi sahili? Utakuta ina kishazi huru kimoja. Utajueje kama ni sentensi changamano? Utajua ina viambishi au ina kishazi tegemezi, hususan uwepo wa o rejeshi. Utajueje kama ni sentensi ambatano? Utakuta kuna sentensi mbili au zaidi zilizounganishwa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kutaja sehemu kuu mbili za sentensi. Kutaja sehemu kuu mbili za sentensi, yaani kiima na kiarifu. Kutaja sehemu kuu mbili za sentensi, yaani kiima na kiarifu, au kirai nomino na kirai kitenzi. Tumetumia kirai nomino na kirai kitenzi kwa sababu mkabala wa kimuundo sentensi unaigawa kwenye kirai nomino na kirai kitenzi. Kiima na kiarifu kwa sababu mkabala wa kidhima hutumia kiima na kiarifu. Hatua ya tatu ni kutaja vipashio au viambajengo. Kutaja vipashio vya kiima na kiarifu. Kutaja vipashio vya kiima na kiarifu. Vipashio hivyo manake tunarejelea ngazi ya neno au ngazi ya virai kutegemea na mkabala ulioutumia. Hatua ya nne, kutaja aina za maneno yaliyomo katika sentensi. Kutaja aina za maneno. Kutaja aina za maneno yaliyomo katika sentensi. Je, neno hili ni nomino, kivumishi, kielezi, kiunganishi au kitenzi? Unataja kwa utaratibu maalum. Hatua ya mwisho, lakini si kwa umuhimu, ni kuandika sentensi upya. Kuandika sentensi upya. Sentensi unayoiandika upya ni ile sentensi ulioulizwa kwenye swali kwamba changanua sentensi ifuatayo kwa njia ambayo utakuwa umeelekezwa na kwa mkabala ambao utakuwa umeelekezwa. Hizi ndizo njia kuu tano zinazotumiwa kuchanganua sentensi. Lakini unapokuja kuchanganua sentensi ambatano, utakuja kubaini kwamba ipo njia moja inaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu sentensi ambatano inaundwa na sentensi zaidi ya moja.
Kwa hiyo utataja aina ya sentensi kuu. Baada ya hapo utagawa ile sentensi kuu katika sentensi nyingine ndogo ndogo zilizosaidia kutengeneza sentensi kuu. Baada ya kuangalia hayo, tuangalie njia za uchanganuzi wa sentensi. Njia za uchanganuzi wa sentensi. Sentensi huweza kuchanganuliwa kwa kutumia njia mbalimbali. Unapaswa kujua njia angalau nne zinazotumiwa kuchanganua sentensi kama ifuatavyo. Njia ya kwanza inaitwa njia ya matawi. Njia ya matawi, wakati mwingine tunaita njia ya ngoe, wakati mwingine tunaita njia ya mchoroti. Ukiona neno ngoe, matawi, mchoroti, maneno yote hayo yanaashiria dhana moja. Njia ya pili ni njia ya jedwali. Njia ya jedwali, wakati mwingine tunaita njia ya visanduku. Jedwali au visanduku. Njia ya tatu inaitwa njia ya mishale. Njia ya mishale au mistari. Na njia ya mwisho inaitwa njia ya maelezo. Njia ya maelezo, wakati mwingine wanaita njia ya maneno. Hizi ni njia kuu nne zinazotumiwa kuchanganua sentensi, hususan sentensi za Kiswahili: njia ya matawi, njia ya jedwali, njia ya mishale pamoja na njia ya maelezo. Baada ya kuangalia mikabala, hatua na njia za uchanganuzi wa sentensi, sasa twende moja kwa moja kwenye kuchanganua sentensi kwa kutumia njia mbalimbali na kwa mikabala mbalimbali. Kwa mfano, changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya matawi kwa kutumia mkabala wa kimuundo. Hili ni ya kwanza. Changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya matawi huku ukizingatia mkabala wa kimuundo. Changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya matawi huku ukizingatia mkabala wa kimuundo. Umeshalazimishwa utumie mkabala gani? Usijipangie mkabala wa kuutumia. Lakini pia umeshalazimishwa utumie njia gani? Ni njia ya matawi. Sentensi yenyewe, mwalimu mwema amemsaidia mwanafunzi wake vizuri sana. Mwalimu mwema amemsaidia mwanafunzi wake vizuri sana. Changanua sentensi hiyo kwa njia ya matawi huku ukizingatia mkabala wa kimuundo. Sasa twende pamoja hatua kwa hatua. Katika kuchanganua sentensi yoyote, tumesema hatua ya kwanza ni kubaini aina ya sentensi. Hii ni sentensi gani? Mwalimu mwema amemsaidia mwanafunzi wake vizuri sana. Wengine wanasema changamano, sio changamano. Hii ni sentensi sahili kwa kuwa ina kishazi huru kimoja. Njia ya matawi inakwenda kama ifuatavyo. Hii ni sentensi sahili. Sentensi hii, hatua ya pili ni kuigawa katika sehemu kuu mbili. Sasa katika mkabala wa kimuundo tumesema sentensi hugawanywa katika sehemu kuu mbili ambazo ni kirai nomino na kirai kitenzi. Hii ina maana kwamba kirai nomino kina hadhi sawa na kiima na kirai kitenzi kina hadhi sawa na kiarifu. Mwalimu mwema, tunatenga hapa hii sentensi. Kwa hiyo tunasema hivi, sentensi hii imegawanyika katika sehemu mbili, ambazo ni kirai nomino na kirai kitenzi. Tuko pamoja mpaka hapo bila shaka, kwa kuzingatia mkabala wa kimuundo unaoigawa sentensi katika sehemu kuu mbili, yaani kirai nomino na kirai kitenzi. Baada ya hapo, kirai kitenzi hugawanywa katika sehemu nyingine ndogo ndogo ambazo ni kitenzi, kirai nomino na kirai kielezi. Sasa utatumia vyote kama vipo. Kama umepewa kimoja utatumia ulichopewa. Katika sentensi yetu ukiangalia kiarifu kina kitenzi, alafu kuna mwanafunzi wake. Hiki ni kirai nomino, vizuri sana ni kirai kielezi. Kirai nomino kimeundwa na nomino na kivumishi. Kwa hiyo ukitoka hapa unakuja moja kwa moja ngazi ya neno kwamba kirai nomino kimeundwa na nomino na kivumishi, wakati kirai kitenzi kimeundwa na kitenzi, kirai nomino na kirai kielezi, kama mkabala wa kimuundo unavyojieleza. Kirai nomino kimeundwa na nomino pamoja na kivumishi, yaani mwanafunzi ni nomino, wake ni kivumishi. Kirai kielezi kimeundwa na kielezi. Hiki kitenzi kinashuka kama kilivyo. Baada ya hapo unaandika sentensi yako upya. Sentensi unayoandika upya unasema mwalimu mwema amemsaidia mwanafunzi wake vizuri sana. Hapo umechanganua sentensi yako kwa njia ya matawi kwa kutumia mkabala wa kimuundo. Sentensi hii hii unaweza kuichanganua kwa kutumia mkabala wa kidhima. Tuone tofauti yake. Sentensi hii hii tuichanganue kwa kutumia mkabala wa kidhima au mkabala wa kikazi. Tulisema hivi, mkabala wa kidhima huigawa sentensi katika sehemu mbili ambazo ni kiima na kiarifu. Hatua ya kwanza ni kutaja aina ya sentensi. Hii ni sentensi sahili yenye kiima na kiarifu. Kiima kimeundwa na nomino pamoja na kivumishi. Maanake tunakuja moja kwa moja kwenye ngazi ya neno kwa sababu huu ni mkabala wa kidhima. Mkabala huu wa kidhima, kiarifu hugawanywa katika sehemu nyingine ndogo ndogo kama vile kitenzi, shamilisho na chagizo. Katika kitenzi kuna kitenzi kikuu, shamilisho ina nomino na kivumishi, na chagizo imeundwa na kielezi. Baada ya hapo unaandika sentensi yako upya ambayo ni mwalimu mwema amemsaidia mwanafunzi vizuri, mwanafunzi wake vizuri sana. Wengine huweza kutumia kielezi cha kwanza, kielezi cha pili, lakini hivyo vyote ni vielezi. Huu ni mkabala wa kidhima na huu ni mkabala wa kimuundo katika sentensi ile ile moja. Kuna tofauti gani kati ya mikabala hii miwili? Katika mikabala hii miwili utabaini kwamba mkabala wa kidhima, sentensi inagawanywa katika sehemu mbili ambazo ni kiima na kiarifu. Baada ya hapo, kiarifu kinagawanywa katika sehemu nyingine ndogo ndogo ambazo ni kitenzi, shamilisho na chagizo. Wakati mkabala wa kimuundo, sentensi inagawanywa katika sehemu mbili ambazo ni kirai nomino na kirai kitenzi. Baada ya hapo, kitenzi kinagawanywa katika sehemu nyingine ndogo ndogo kama vile kitenzi, kirai nomino na kirai kielezi. Kwa hiyo katika mkabala wa kidhima Tunaingizia dhana ya shamilisho na chagizo ambazo katika mkabala wa kimuundo hazipo. Hivi ndivyo unavyoweza ukatofautisha kati ya mkabala wa kimuundo na mkabala wa kidhima. Baada ya kuangalia mikabala hii miwili, tutumie sentensi hiyo hiyo kuchanganua kwa kutumia mkabala changamano ili uweze kuona unaunganishaje mikabala hii miwili na kuwa kitu kimoja. Ikumbukwe kwamba sentensi zote hizi tumechanganua kwa njia ya matawi. Changanua sentensi ifuatayo kwa kutumia mkabala changamano. Mwalimu mwema amemsaidia mwanafunzi wake vizuri sana. Tunaichanganua sasa kwa kutumia mkabala changamano. Mkabala changamano maana yake unazingatia hatua zote tano za uchanganuzi wa sentensi kama ifuatavyo. Kama unapata changamoto yoyote, usikose kuuliza maswali kupitia nambari ya simu inayopita kwenye runinga yako. Usiondoke, bado kuna njia nyingine za uchanganuzi tutaziangalia hapa. Hatua ya kwanza ni kuweka aina ya sentensi. Tunasema hii ni sentensi sahili. Hatua ya pili ni kuigawa sentensi katika sehemu kuu mbili, yaani kiima na kiarifu. Hapa tunaigawa katika kiima na kiarifu. Ukishaigawa katika kiima na kiarifu, hatua ya tatu ni kutaja au kuonesha vipashio vya kiima na kiarifu, manake tunakwenda kwenye ngazi ya virai. Kiima kimeundwa na kirai nomino. Kirai nomino chenye nomino na kivumishi. Kiarifu kimeundwa na kirai kitenzi, kirai nomino na kirai kielezi, ambapo kirai nomino na kirai kielezi wakati mwingine kirai nomino tunaita shamilisho na kirai kitenzi tunaita chagizo. Kirai nomino ina hadhi sawa. Hiki kirai nomino kina hadhi sawa na shamilisho, na kirai kielezi kina hadhi sawa na chagizo. Kwa kuwa mkabala huu tunaunganisha mikabala yote miwili, waweza kutumia shamilisho na chagizo au ukatumia kirai nomino na kirai kielezi. Hatua ya nne ni kutaja kategoria za maneno. Kirai kitenzi kimeundwa na kitenzi kikuu, kirai nomino kimeundwa na nomino na kivumishi, na kirai kielezi kimeundwa na kielezi. Baada ya hapo unaandika sentensi yako upya. Mwalimu mwema amemsaidia mwanafunzi wake vizuri sana. Msahishaji wa mtihani anaposahisha swali la uchanganuzi anakwenda hatua kwa hatua. Changamoto: unapokosea aina ya sentensi, maana yake unakosa swali. Unakosa swali kwa sababu unachanganua kitu usichokijua. Huwezi kutuambia hii sentensi changamano tusione dhana ya kishazi tegemezi. Hivi ndivyo unavyoweza ukachanganua kwa njia ya matawi kwa kutumia mikabala yote mitatu. Tumetumia mkabala wa kimuundo, mkabala wa kidhima pamoja na mkabala changamano. Na mara nyingi mkabala changamano ndio unaozingatia hatua zote za uchanganuzi wa sentensi. Nadhani tuko pamoja. Sasa tuchanganue sentensi nyingine kwa kutumia njia nyingine tofauti na njia ya matawi. Tuangalie sentensi nyingine. Changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya mishale. Changanua sentensi ifuatayo. Sentensi ifuatayo kwa njia ya mishale. Kwa njia ya mishale kwa kutumia mikabala yote.
Kwa kutumia mikabala yote. Manake hapa unatumia mkabala wa kimuundo, mkabala wa kidhima na mkabala changamano. Sentensi hii moja, lakini kwa njia ya mishale. Sentensi yenyewe: kijana wao ameondoka leo asubuhi, lakini wageni hawakumuona kabisa. Kijana wao ameondoka leo asubuhi, lakini wageni hawakumuona kabisa. Changanua sentensi hii kwa njia ya mishale kwa kutumia mikabala yote. Sasa tunaanza kwa mkabala. Kwa kuanza tunaanza na mkabala wa kimuundo. Mkabala wa kimuundo. Njia ya mishale maana yake tunaweka mishale au mistari. Hatua ya kwanza ni kubaini au kutaja aina ya sentensi. Na hii sentensi ukichunguza kwa makini utakuta kuna sentensi mbili zilizounganishwa kwa kiunganishi. Maana yake hii ni sentensi ambatano. Kwa hiyo nasema hii ni sentensi ambatano. Kwa nini sentensi ambatano? Kwa sababu imeundwa na sentensi mbili zilizounganishwa kwa kiunganishi. Sentensi hii ambatano imeundwa na sentensi ya kwanza, kiunganishi na sentensi ya pili. Sentensi ya kwanza inasema kijana wao ameondoka leo asubuhi, na sentensi ya pili wageni hawakumuona kabisa. Unaanza kumaliza au kuchanganua sentensi moja moja. Hii ni sentensi kuu na hizi ni sentensi ndogo ndogo zilizounda sentensi kuu. Tunaanza na sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza imegawanyika katika sehemu kuu mbili ambayo ni kirai nomino na kirai kitenzi. Kirai nomino na kirai kitenzi, kwa sababu huu ni mkabala wa kimuundo ambao hatuweki mchakato wa kiima na kiarifu. Kirai nomino kimeundwa na nomino na kivumishi. Nomino yaani kijana wao. Nomino yenyewe ni kijana na kivumishi ni wao. Ukianza kuchanganua unamaliza kitu kimoja kimoja. Kinachoishia hapa ndicho kinachoanza hapa, kinachokuja hapa ndicho kinasogea hapa. Baada ya hapo unamaliza kabisa. Huu ni upande wa kiima ambacho tunatenga hapa, sio kiima, upande wa kirai nomino, upande wa kirai nomino, kwani huu ni mkabala wa kimuundo. Kirai kitenzi kimegawanyika katika sehemu mbalimbali, yaani kitenzi kikuu na kirai kielezi. Kitenzi kikuu na kirai kielezi. Kama unakumbuka mwanzo ulisema kwamba baada ya hapo kirai kitenzi hugawanywa katika sehemu ndogo ndogo ambazo ni kitenzi shamilisho, ni kitenzi kirai kielezi na kirai nomino. Sasa hapa kirai nomino hakipo, kipo kirai kielezi peke yake. Kitenzi chenyewe ni ameondoka. Kirai kielezi kimeundwa na kielezi. Kielezi chenyewe ni leo asubuhi. Leo asubuhi. Hiyo ni sentensi ya kwanza. Kipo kiunganishi kinachotenganisha kati ya sentensi ya kwanza na sentensi ya pili. Ya sentensi ya kwanza na sentensi ya pili kuna kiunganishi ambacho ni lakini. Sentensi ya pili vivyo hivyo ina kirai nomino na kirai kitenzi ambayo inasema wageni hawakumuona kabisa. Tunatenga hapa.
Kirai nomino kimeundwa na nomino. Nomino yenyewe ni wageni. Kirai kitenzi kimeundwa na kitenzi pamoja na kirai kielezi. Kitenzi chenyewe ni hawakumwona. Na kirai kielezi kimeundwa na kielezi. Kielezi chenyewe ni kabisa. Hivi ndivyo unavyoweza kuchanganua sentensi kwa njia ya mishale kwa kuzingatia mkabala wa kimuundo. Sentensi hii hii sasa tuichanganue kwa kutumia mkabala wa kidhima. Katika kutumia mkabala wa kidhima, mkabala wa pili, mkabala wa kidhima au kikazi, tunasema hii ni sentensi ambatano. Sentensi hii imegawanyika katika sentensi ya kwanza, kiunganishi na sentensi ya pili. Sentensi ya kwanza ina kiima na kiarifu. Kiima kimeundwa na nomino na kivumishi. Nomino yenyewe ni kijana. Kivumishi ni wao. Kama tulivyofanya mwanzo. Baada ya kugawa katika kirai nomino na kirai kitenzi, tunaigawa katika kiima na kiarifu. Kiarifu katika sentensi ya kwanza kimeundwa na kitenzi kikuu pamoja na chagizo. Kitenzi kikuu ni ameondoka na chagizo kimeundwa na kielezi. Kielezi chenyewe ni leo asubuhi. Katikati ya sentensi ya kwanza na sentensi ya pili kuna kiunganishi kinachotenganisha sentensi hizi mbili, ni lakini. Sentensi ya pili imeundwa na kiima na kiarifu. Kiima kimeundwa na nomino. Nomino yenyewe ni wageni. Kiarifu kimeundwa na kitenzi pamoja na chagizo. Kitenzi chenyewe ni hawakumwona. Hawakumwona. Chagizo kimeundwa na kielezi. Kielezi chenyewe ni kabisa. Huu ni mkabala wa kidhima kwa kutumia sentensi ile ile moja. Kutumia sentensi hiyo hiyo sasa tuichanganue kwa kutumia mkabala changamano unaounganisha mikabala yote miwili. Mkabala changamano. Mkabala changamano ni ule ambao ni majumuisho ya mkabala wa kimuundo na mkabala wa kidhima. Kwanza ni kwa kutaja aina ya sentensi. Tunasema hii ni sentensi ambatano. Sentensi hii ambatano imegawanyika katika sehemu mbili ambazo ni sentensi ya kwanza kiunganishi na sentensi ya pili. Sentensi ya kwanza imeundwa na kiima na kiarifu. Kiima kimeundwa na kirai nomino. Kirai nomino kimeundwa na nomino na kivumishi. Nomino ni kijana, kivumishi ni wao. Kiarifu kimeundwa na kirai kitenzi pamoja na kirai kielezi. Kirai kitenzi kimeundwa na kitenzi kikuu. Kitenzi kikuu chenyewe ni ameondoka.
Kirai kielezi kimeundwa na kielezi. Kielezi chenyewe ni leo asubuhi. Hapo tumemaliza upande mmoja wa sentensi hatua kwa hatua. Nazingatia hii ni njia ya mishale. Katikati ya sentensi ya kwanza na ya pili kuna kiunganishi kinachotenganisha sentensi ya kwanza na ya pili ambacho kinaitwa lakini. Sentensi ya pili ina kiima na kiarifu. Kiima kimeundwa na kirai nomino. Kirai nomino kimeundwa na nomino. Nomino yenyewe ni wageni. Kiarifu kimeundwa na kirai kitenzi pamoja na chagizo ambacho wakati mwingine tunaita kirai kielezi. Kirai kitenzi kimeundwa na kitenzi kikuu. Kitenzi kikuu ni hawakumwona. Hawakumwona. Wakati chagizo kimeundwa na kielezi, kielezi chenyewe ni kabisa. Sentensi hiyo tumeichanganua kwa njia ya mishale kwa kuzingatia mkabala wa kimuundo, mkabala wa kidhima pamoja na mkabala changamano. Mpaka hapo tumeshaangalia njia mbili za uchanganuzi wa sentensi kwa kutumia mikabala yote mitatu, na tumechanganua sentensi sahili na kisha tukachanganua sentensi ambatano. Sasa tuchanganue sentensi changamano kwa kutumia njia ya kisanduku na mikabala yote mitatu. Changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya jedwali kwa kuzingatia au kwa kutumia mikabala yote. Sentensi yenyewe ni mbuzi aliyechinjwa. Mbuzi aliyechinjwa ameliwa leo. Mbuzi aliyechinjwa ameliwa leo. Tunaanza na mkabala wa kidhima au mkabala wa kimuundo. Hatua ya kwanza ni kubaini aina ya sentensi. Tunasema hii ni sentensi. Unachora jedwali lako vizuri kabisa ambalo utaanza kubaini aina ya sentensi. Sentensi yetu hii ni sentensi changamano. Sentensi changamano au changamani kutokana na uwepo wa kishazi tegemezi ambacho kinaonyeshwa kwa kutumia umbo la o rejeshi. Sentensi hii imegawanyika katika sehemu kuu mbili kwa kutumia mkabala wa kidhima ambazo ni kiima na kiarifu. Tunatenga hapa mbuzi aliyechinjwa. Kiima kimeundwa na nomino pamoja na kishazi tegemezi kivumishi. Kumbuka dhana ya kishazi tegemezi kivumishi kama muundo mojawapo wa kirai nomino. Kiarifu kimeundwa na kitenzi kikuu pamoja na chagizo. Kishazi tegemezi kivumishi kimeundwa na kivumishi, nomino unaishusha kama ilivyo, kitenzi kikuu kama kilivyo, na chagizo imeundwa na kielezi. Baada ya hapo unaandika sentensi yako upya. Mbuzi aliyechinjwa ameliwa leo. Hiyo ni sentensi changamani kwa kutumia mkabala wa kidhima. Sentensi hiyo hiyo unaweza ukaichanganua kwa kutumia mkabala wa kimuundo. Mkabala wa kimuundo, utaratibu ni ule ule.
Kwanza kabisa ni kutaja aina ya sentensi. Tunasema hii ni sentensi changamano. Sentensi changamano iliyogawanywa katika sehemu kuu mbili ambazo ni kirai nomino na kirai kitenzi. Kirai nomino kimeundwa na nomino na kishazi tegemezi kivumishi, wakati kirai kitenzi kimeundwa na kitenzi pamoja na kirai kielezi. Kirai kitenzi kimeundwa na kitenzi, kitenzi unakishusha kama kilivyo, kirai kielezi kina kielezi, kishazi tegemezi kivumishi kina kivumishi, na kirai nomino unakishusha kama kilivyo. Baada ya hapo unaandika sentensi yako upya, yaani mbuzi aliyechinjwa ameliwa leo. Baada ya kuchanganua kwa kutumia mikabala hiyo miwili, sasa tuchanganue kwa kutumia mkabala changamani, mkabala unaojumuisha mkabala wa kimuundo na mkabala wa kidhima kwa kutumia sentensi hiyo hiyo. Kwanza ni kubaini au kutaja aina ya sentensi. Tunasema hii ni sentensi changamano. Sentensi hii changamano imegawanyika katika sehemu kuu mbili ambazo ni kiima na kiarifu. Unatenga hiki ni kiima na huku kulikobakia ni kiarifu. Kiima kimeundwa na kirai nomino. Kirai nomino chenye nomino na kishazi tegemezi kivumishi. Na ikumbukwe miongoni mwa miundo ya kirai nomino tulisema kuna muundo unaoundwa na nomino na kishazi tegemezi kivumishi, lakini pia huo ni muundo wa kiima. Hatua ya kwanza ni kutaja aina ya sentensi, kubaini sehemu kuu mbili za sentensi. Hatua ya tatu ni kutaja vipashio vya kiima na kiarifu, manake hiyo ni ngazi ya virai. Ndio maana upande wa kiarifu kuna kirai kitenzi na kirai kielezi. Kirai kitenzi kimeundwa na kitenzi kikuu, wakati kirai kielezi kimeundwa na kielezi. Nomino inaishusha kama ilivyo, kishazi tegemezi kivumishi kina kivumishi, kitenzi unakileta kama kilivyo na kielezi unakileta kama kilivyo. Baada ya hapo unaingia kwenye hatua ya mwisho ya kuandika sentensi upya. Mbuzi aliyechinjwa. Mbuzi aliyechinjwa ameliwa leo. Hivyo ndivyo unavyoweza kuchanganua kwa njia ya jedwali au visanduku. Njia ya maelezo ni njia ya kutoa tu maelezo. Hii ni sentensi changamano. Sentensi imegawanyika katika sehemu kuu mbili, yaani kiima na kiarifu. Kiima kimeundwa na kirai nomino. Kirai nomino kimeundwa na nomino na kishazi tegemezi kivumishi. Nomino yenyewe ni mbuzi, kishazi tegemezi kivumishi ni aliyechinjwa. Kiarifu kimeundwa na kirai kitenzi. Kirai kitenzi kina kitenzi. Kitenzi chenyewe ni ameliwa. Kirai kielezi kimeundwa na kielezi. Kielezi chenyewe ni leo. Yaani njia sahihi au rahisi. Niwape njia rahisi sasa ya kuweka kwenye maelezo. Ili upate urahisi wa kuweka kwenye maelezo. Kwa mfano umepewa baba anacheka sana. Ili upate urahisi inabidi utumie baba anacheka sana, njia ya maelezo. Na hapa utumie mkabala changamano. Ili uweze kufanikiwa zaidi inabidi utumie, uweke pembeni njia ile ya mishale, Alafu baadaye urudishe hapa. Kwa hiyo unasema tu hii ni sentensi sahili. Hii ni sentensi sahili. Sentensi ina kiima na kiarifu. Kiima kina kirai nomino. Kirai nomino kimeundwa au kina nomino. Nomino ni baba. Kiarifu kina kirai kitenzi na kirai kielezi. Kirai kitenzi kina kitenzi kikuu. Kitenzi kikuu ni anacheka. Kirai kielezi kina kielezi. Kielezi ni sana. Hapo unatoa tu maelezo, maelezo, maelezo. Hiyo ndio njia ya maelezo. Huo ndio uchanganuzi wa sentensi. Katika makundi yenu changanueni sentensi mbalimbali kwa mikabala mbalimbali ili muweze kufikia malengo. Karibuni tena katika vipindi vijavyo kupitia Darasa Mtandao. Kipindi kijacho tutaangazia mada sumbufu, tafsiri na ukalimani. Tafadhali usikose katika kipindi hicho. Kwaherini.